Katika hatua inayosababisha wasiwasi mkubwa kwa jamii ya kimataifa, Kim Jong Un, kiongozi wa Korea Kaskazini, ametangaza nia yake ya kuongeza silaha za nyuklia baada ya kufanya ziara katika kituo cha siri cha uchakataji wa uranium, ambapo hatua hiyo inaashiria kuongeza kwa tishio la kimataifa kutoka kwa Korea Kaskazini ambayo inaonekana kujiandaa kwa nguvu zaidi ya nyuklia. Kim Jong Un alionekana kuwa na furaha kubwa na kuridhishwa na maendeleo yaliyopatikana katika kituo cha siri, huku akitoa maagizo ya kuongeza kwa kasi idadi ya silaha za nyuklia. Hii ni mara ya kwanza kwa Korea Kaskazini kutoa taarifa kuhusu kituo hiki cha uchakataji wa uranium tangu ilivyofunua kituo cha Yongbyon kwa wataalamu wa Marekani mwaka 2010 na kufanya hatua hii kuongeza hofu kuhusu maendeleo ya haraka ya nyuklia ya nchi hiyo. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini alionekana akitembea katika chumba cha udhibiti na eneo la ujenzi linaloongeza uwezo wa uzalishaji wa silaha za nyuklia, ambapo amesisitiza haja ya kuimarisha idadi ya silaha za nyuklia kwa ajili ya kujilinda dhidi ya vita vya kimataifa. Na kulingana na taarifa zinazothibitisha kuwa Korea Kaskazini na mashaka makubwa kuhusu tishio la nyuklia kutoka kwa Marekani na washirika wake, na Kim ametoa onyo kali kuhusu uwezo wa kujihami na kushambulia mapema. Katika hali hii, tishio la nyuklia kutoka kwa Korea Kaskazini linaonekana kuwa la kweli na la hatari zaidi kuliko ilivyowahi kuwa hapo awali. Wataalamu wa usalama wanakadiria kwamba Korea Kaskazini inaweza kuwa na idadi kubwa ya centrifuges zinazotumika katika uchakataji wa uranium na zinaweza kuzalisha kiasi kikubwa cha uranium, ambayo hali hii inakwamisha juhudi za kimataifa za kudhibiti silaha za nyuklia na kuongeza wasiwasi kuhusu uwezo wa Korea Kaskazini katika kuongeza uzalishaji wa silaha za nyuklia. Kwa sasa dunia inakabiliwa na hali ya hatari na wasiwasi mkubwa kutokana na hatua za Korea Kaskazini za kuongeza uwezo wake wa nyuklia. Hatua hizi zinatishia usalama wa kimataifa na zinaweza kubadilisha hali ya usalama na dunia kwa muda mrefu. Ni muhimu kwa jamii ya kimataifa kuwa makini na hatua zinazochukuliwa na Korea Kaskazini ili kuhakikisha kuwa tishio hili halina athari mbaya zaidi. Hizi ni ripoti kimataifa. Mimi ni Steve TZA.